Acha wengine wanakusema vibaya leo, ipo siku watausema ukweli kwenye maisha yako. Ndio maana mimi napenda sana ule mstari wakati Yesu ameangikwa pale msalabani. Biblia inasema saa 9 ya mchana, masaa yale kuna kituko kilitokea. Wakashangaa, mbingu imefunikwa na giza. Mwana wa Mungu wakati roho yake inamtoka. Biblia inasema nchi ikafunikwa na giza. Wale walioko pale wakaona tetemeko, mambo ambayo sio ya kawaida. Akainuka akida mmoja akamwangalia Yesu akiwa msalabani, akasema, hakika hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema na wenzake nao wakasema, uliosema ni kweli, huyu mtu hakuwa wa kawaida. Lakini wanasema hakika, wakati Yesu ameshahukumiwa tayari, ameshatemewa mate tayari, wameshamsema vibaya tayari, lakini Mungu anainua watu waseme ushuhuda wa mwisho kwamba Yesu hakika alikuwa mwana wa Mungu. Wako watu wengine hawasemi mbele yako, wanasubiri uondoke, wanasubiri usiwepo. Wakiwepo wanaweza wakawa watu wanakusema vibaya wakanyamaza, watu wanakutukana wakanyamaza. Utakapoondoka watawaambia watu, hakika huyu ni mtu wa Mungu. Hata kama mmemsema vibaya, hakika huyu ni mtu wa Mungu. Wako watu ambao ni mashabiki zako. Siku moja nisema kuna mashabiki wako nyuma yako, wewe huwaoni, wanaokukubali, wanaoamini wokovu ulionao ni wa Yesu Kristo mwenyewe, maana wanakumbuka maisha uliokuwa nayo huko nyuma, namna Yesu alivyokukarabati, namna Yesu alivyokutengeneza. Wengine mpaka wanasema, jamani, huyu mtu mnamsema kwa sababu hamjawahi kumuona, hamkufahamu maisha yake. Alikuwa analewa huyu, analala kwenye mifereji, alikuwa na michepuko huyu, ilikuwa haihesabiki. Alikuwa ngumi mkononi huyu, alikuwa anapiga mke wake, alikuwa anatukana mume wake mbele ya watu, lakini Yesu ameshamtengeneza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wanakiri nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Ndio maana mkiwa katikati ya ukoo, vyakula vikiletwa, iwe kwenye harusi, iwe kwenye vikao vyenu vya kawaida, utasikia hey, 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 msianze kula, mtu wa Mungu aombe, omba. Sasa wasingekuwa wanakuamini, wangekwambia omba. Utasikia hili jambo, jamani, watu wa Mungu wapo. Hey, watu wa Mungu wapo. Nataka nikwambie kuna watu wanakukubali sana. Hata kama wengine watakukashifu, watakuchallenge, watafanya fanyaje, Biblia inasema sisi hatuko miongoni mwa wakatao tamaa. Sisi hatuwezi kukata tamaa, maana tunamjua huyu Mungu aliyetuokoa. Tumeiona thamani ya wokovu wake. Hatuwezi tukauacha wokovu kamwe, kwa sababu sisi imani yetu haijajengwa kwenye vitu. Vitu wacha vipotee, vitu wacha hata viharibike, hatuwezi kurudi nyuma. Yesu tuliye naye tumeiona thamani yake. Sisi hatujajenga kwenye vitu. Ndio maana nilikwambia jana, mimi nitamshangaa mtu ambaye anamwacha Yesu, anaacha kwaya, analiacha kanisa, eti kisa alipokuwa mgonjwa hawakwenda kumuona, alipofiwa hawakuleta chochote, alipopata tatizo unamwachaje Yesu? Ina maana wewe wokovu wako na maisha yako vimeshikiliwa kwenye vitu. No, hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa magari. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa nyumba. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa wake na watoto. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa wanaume. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametupa pesa nyingi. Pana, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Kwa sababu ni baba yetu. Atupe, acheleweshe, atupe mwaka kesho, hatumwachi. Yeye ni baba yetu. Unajua baba yako ni baba. Hivi ni ambao bado mko kwa wazazi, unaweza ukamkataa baba kisa amemletea mtoto mmoja kiatu. Kwa sababu baba Ananunua mahitaji kulingana na fedha, si ndio? Anasema sasa nina pesa ya kiatu kimoja, ngoja nimnunulie fulani. Analeta, anasema hey, fulani jaribisha. Wengine mnabaki tu hey, hey, kizuri hey. Mnabaki tu kushangaa. Baba anasema na nyie nitawanunulia. Kweli baba, kweli sasa, tulia. Angalia wewe, huku wadogo zake wanaombea kimbane. Akijaribu kuvaa kwa shida shida wanasema kimekubana, ili awaachie wao. Wale wakubwa kwake wanasema wanaombea kiwe kikubwa, kiwe kinapwaya, ili wachukue wao. Utasikia hicho kikubwa, hicho kikubwa, saizi kubwa hiyo. Usifunge sana na wewe, hiyo sio saizi yako. Wadogo wanaombea kimbane, wakubwa wanaombea kipwaye. Kila mmoja anatamani kimeletwa na baba, lakini wote wanajua zamu ya huyu ya kwetu inakuja. Hawakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe.